Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii ambayo leo ni siku ya pili ya mfungo mkubwa sana ambao unaenda kwa Greater Anointing, kwamba upako mkubwa, mafuta mengi ndani ya maisha yetu ya kutusaidia katika mambo mbalimbali, ya kutuongoza katika mambo mbalimbali, kwa sababu tunahitaji mafuta. Tunaona maandiko katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na mstari wa 27. Maandiko yanasema hivi: nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yanavyowafundisha kaeni ndani yake. Kwa hiyo tunaona hapa tunapewa maelekezo ya kukaa ndani ya mafuta, lakini pia maelekezo yanasema mafuta yale yanatufundisha. Kwa hiyo tunataka kwenda kwenye level za juu sana za kufundishwa na mafuta. Kwa kuwa tunataka hizo level, tunahitaji level za juu sana za mafuta, kwa sababu pia tuna mambo makubwa sana ambayo yanahitaji kuwa pushed, yanahitaji kusukumwa na mafuta ya level ya juu sana, ili tuweze kutembea kwenye kile kitu ambacho Mungu anataka tutembee kwacho kwa mwaka huu. Tunataka tuende kwenye viwango ambavyo Mungu amesema nasi. Tunataka tutembee kwenye nguvu isiyo ya kawaida. Na nataka niseme tu kitu kimoja kutokana na haya maandiko tuliyoyasoma. Nimekuwa nikifanya maombi kwa watu kufunguliwa macho ya rohoni, waone katika ulimwengu wa roho kinachoendelea, especially mambo yanavyoendelea kwenye ibada. Unajua, muda mwingine huwa unatamani kila mmoja aelewe ile nguvu ambayo inaendelea kwenye ibada, ile nguvu ya madhabahu, ile nguvu ambayo Mungu ameiachilia kwa ajili ya kutuhudumia. Sasa kuna experience moja huwa watu wanaipata pale ambapo huwa naomba watu kufunguliwa macho waone, na mara nyingi huwa nafanya hivyo tukiwa kwenye ibada, naambia nataka mtu mmoja ama watu kadhaa wafunguliwe macho, Roho wa Bwana wafunguliwe watu waone kinachoendelea katika madhabahu hii na nguvu ya uponyaji inayoendelea, kwa sababu unakuwa unatamani kila mmoja aone, awe humble, ajinyenyekeze kila mmoja kutokana na kinachoendelea. Na huu ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo, ya kwamba kila hatua ya maombi ama kila hatua ya ibada ina mafuta yake, ina mafuta yake. Kwa hiyo watu wanaofunuliwa macho huwa wanaona ya kwamba malaika wengi wako mahali pale, lakini malaika wanakuja kwa mafuta. Zile ratiba za ibada ni ratiba za mafuta. Kwa hiyo unakuta kuna nyakati za kusifu na kumwabudu Mungu, unakuta kuna malaika walioshika mafuta wanaachilia, wanayamimina yale mafuta ya kusifu na kuabudu. Ndipo unakuta watu wanabubujika nguvu ya Mungu kwenye kusifu na kumwabudu Mungu. Lakini ratiba ya kumwabudu na kumsifu Mungu inapoisha, wale malaika wanakaa pembeni, wanakuja malaika wengine wa ratiba inayofuatia. Kama labda ni ratiba ya neno, wanakuja malaika wa neno, linaachiliwa, yanaachiliwa mafuta, wanayamimina mafuta wakati wa neno. Ndipo hapo ambapo unasikia neno la Kristo linagusa hadi mifupa yako, linagusa moyo wako, linageuza maisha yako. Ni mafuta yanaachiliwa pale. Sasa huwa nawaelekeza watu, kwa sababu kuna nyakati ambazo Roho Mtakatifu anaweza akawa amemaliza, halafu wewe huwezi ukawa unaendelea kuongea, kwa sababu Roho wa Bwana ameshamaliza. Mafuta yanayomiminwa pale yameshamalizika.
Imeingia session nyingine. Na ndio faida, nawaambia, ndio faida ya kuendeshwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna nyakati ambazo mafuta yanamiminwa ya sifa, halafu nakuta mtu ana force waingie kwenye neno. Kwa hiyo unajikuta mnapishana, uko kwenye neno lakini malaika wanamwaga mafuta ya sifa. Ndipo hapo nakuta watu hawajakauka, wanaendelea kububujika tu, wanaendelea kumsifu Mungu tu. Ni kwa ajili ya yale mafuta yanaendelea kumiminika, ni mpaka yaishe, ni mpaka ratiba ile ishe. Kwa ratiba, unaposikia maandiko au watu wanasema au mchungaji anasema tunatembea kwenye ratiba ya Roho Mtakatifu, inamaanisha kwamba yapo mafuta yanayomiminwa, yanaachiliwa. Sasa kuna kitu ambacho huwa natamani kila mmoja aelewe, ya kwamba yale mafuta wingi wake na namna yanavyomwagika pale, kuna aina mbili. Namba moja, yanaweza yakawa na mwagika mafuta kwa sababu yanahitajika mafuta kwa kiwango kile. Kwa hiyo unakuta mafuta yanamiminika mengi, Roho wa Bwana anaachilia mafuta yake kwa sababu ndio mafuta yanayohitajika, kwamba watu wamiminiwe mafuta kwa kiwango hiki. Lakini kuna nyakati ambayo inaweza ikawa hivi, mafuta yanayohitajika ni mengi, lakini mnayo deserve ni mafuta machache. Kwa hiyo yanamiminwa mafuta machache, lakini uhitaji ni mkubwa wa mafuta. Uhitaji wa watu kuhudumiwa ni mkubwa, uhitaji wa nguvu za Roho Mtakatifu ni mkubwa, lakini kwa sababu zilizo nyingi ambazo haziwezi kuzungumzika, unakuta mafuta yanayoachiliwa na malaika ni machache sana. Kwa hiyo unakuta mambo ni mengi, mambo ni makubwa yanayohitajika, anointing yake ni ndogo, mafuta ni madogo. Kwa hiyo tunapoenda kufunga na kumwomba Mungu, kwa sababu tunajua yale mambo mengi na makubwa ambayo Mungu ameachilia mwaka huu, tunahitaji mafuta mengi. We need a high anointing. Tunahitaji ukubwa wa mafuta, level ya juu ya mafuta yamiminike, ili tutembee kwenye zile prayer point za siku 40 na yale mambo makubwa ambayo Mungu alisema kwa zile siku 40 yatimie. Tunahitaji mafuta. Kwa hiyo unaweza ukajikuta huna mafuta ya kusukuma muujiza kutokea. Unajikuta mafuta ni machache yanaachiliwa kwa sababu maybe ndio ulio nayo, ndio unayo ya deserve, kwa hiyo ndio unayo yastahili. Kwa hiyo unakuta unahitaji mafuta kiwango fulani, lakini mafuta yanaachiliwa kidogo kidogo. Kwa hiyo unakuta ni lazima upate mafuta ya kutosha. Kwa hiyo ndio maana hii ni wiki ya ajabu sana, ni wiki kubwa sana ambayo nahitaji kila mmoja aelewe. Kwa huu mfano ambao nimeutolea hapa, uelewe ya kwamba unahitaji mafuta. Unahitaji mafuta kwa ajili ya jambo fulani kutokea. Kuna namna fulani lazima mafuta ili amani kwenye ndoa yako iingie. Unahitaji mafuta ili uponyaji wako utimie. Unahitaji level fulani za mafuta. Unahitaji level fulani za mafuta ili biashara yako isimame. Unahitaji anointing. Unahitaji mega anointing. Unahitaji ukubwa mkubwa wa mafuta ndani yako ili kila kitu kitokee. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo hata sisi tunapofanya kazi ya Mungu, unakuta tunahudumiwa kwa mafuta, tunasikia mafuta. Mafuta ndio yanayotufanya tusikie, tupate maarifa. Na ndio maana kuna watu huwa wanaathiriwa, wanasema mchungaji, nilichanganyikiwa sana, nikaona kama sikuelewi kwa nini umeomba kwa maneno machache. Lakini haijalishi ninaongea maneno machache kiasi gani kwenye message inayokuandikia. Kinachojalisha yale maneno machache yanakuja kwa mafuta kiasi gani, yanakuja na nguvu kiasi gani, yanakuja na neema kiasi gani. Na ndio maana huyo huyo anayeona ni maneno machache umeandikiwa barikiwa na Bwana, unajikuta hayo hayo maneno yanaleta muujiza wa ajabu, na unageuka na kurudi na kushuhudia ya kwamba mara baada ya kuniambia nibarikiwe, yalikuwa ni maneno machache, lakini nimekutana na Bwana mzima mzima, nimekutana na Mungu katika haja ya moyo wangu, nimemuona Bwana. Basi wewe una uhakika kinachohitajika ni mafuta. Tunaenda kumuomba Mungu katika siku ya pili ya neema ya mafuta kuachiliwa kwetu, na tutaenda kusimamia huu mstari wa Yohana, waraka wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili, Yohana waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 27, ya kwamba tunataka kukaa kwenye mafuta, na ninakuhakikishia utakaa kwenye mafuta, na ninakuhakikishia kuna mambo utayaona yanaendelea ndani ya maisha yako. Na nataka leo uachilie sadaka, useme sadaka hii ikanipe neema ya kukaa kwenye mafuta. Halafu utaona jinsi biashara yako, utaona jinsi mambo yako yanavyogeuka, utaona jinsi ambavyo wepesi unaingia, iwe ni kwenye maombi, iwe ni kwenye kusoma neno, iwe ni kwenye jambo liwalo lolote kwenye biashara yako, iwe ni kwenye uchumba, iwe kwenye ndoa, iwe ni kwenye madeni kuondoka. Unapokaa kwenye mafuta, mafuta yanaanza kukuhudumia. Ninajua unayo kiu ya kuhudumiwa na mafuta, na mimi natamani uwe na kiu ya namna hiyo. Twende kwenye level nyingine za mafuta. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, ninakushukuru kwa neema na rehema ya ajabu ambayo Bwana umeiachilia siku yetu ya pili ya mfungo wetu wa higher and greater anointing ambao Mungu liye hai unaachilia ndani yetu, yale mafuta unayoyaachilia Roho wa Bwana ndani yetu kwa ajili ya kusukuma miujiza mikubwa ndani ya mwaka huu. Unaachilia mafuta makubwa ndani ya maisha yetu, greater anointing kwa ajili ya kufanya mambo makubwa. Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya prayer point kubwa ulizotupa Roho Mtakatifu za mwaka huu kwa siku 40 tulizozifunga. Roho Bwana umeachilia neema ya mambo makubwa uliyoyaamuru kwamba hayana budi kutokea. Tunahitaji mafuta ya kusababisha hayo mambo kutokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba rehema na neema zako kwa ajili ya yale mafuta ambayo Roho Bwana unaenda kuiachilia. Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya ndugu huyu kwenye biashara yake ukaachilie mafuta, great anointing. E Mungu aliye hai, ninauliza great anointing kwa ndugu huyu katika kazi anayoifanya, mahali pale anapofanyia kazi. Ninaita greater anointing kwa jina la Yesu. Ninaita greater anointing kwa ndugu huyu ambaye yupo nyumbani anafanya kazi za nyumbani, yupo ametulia nyumbani kama mama ama baba wa familia. Ninauliza greater anointing kwa jina la Yesu, itakwenda kumtofautisha, itakwenda kumpa neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninauliza greater anointing kwenye kila mahali unapofanya, kila mahali unapojishughulisha, kila mahali ulipoweka mkono wako, mahali popote unapojulikana kwa jambo fulani. Ninaita greater anointing ya kukutofautisha, greater anointing ya kukutambulisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa mafuta mabichi ambayo Mungu aliye hai unaachilia kwa watoto wako. Yale mafuta atakwenda kuwafundisha, mafuta atakwenda kuwatia nuru, mafuta atakaoongoza watoto wako wakaongozwa kwenye mafuta yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hawataomba kama alivyoomba mwanzo, hawatasoma neno kama alivyosoma mwanzo, hawatatafakari neno kama mwanzo, kwa maana ni wakati wa kumiminiwa mafuta makubwa, great anointing. Mungu aliye hai, sante kwa neema yako, sante kwa mkono wako, sante kwa nguvu zako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka neema ya mafuta kwa watoto wako, natamka neema ya mafuta kwa uzao wako, natamka neema ya kupelekeshwa kwenye mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Uwe na neema ya Bwana ndani ya maisha yako, ukatembea kwenye mafuta yasiyo ya kawaida, na Bwana anaenda kukutegemeza kwa neema isiyo ya kawaida. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukashika sadaka yako sasa ya Bwana kwenda kumimina mafuta ndani ya maisha yako. Unaweza ukatamani kabisa kwamba Bwana aachilie mafuta mahali fulani, basi unaweza ukaielekeza sadaka yako hapo, umwambie Mungu, ninaomba mafuta yako yamiminike hapa kwenye kona hii ya maisha yangu, halafu utamwona Bwana akikuhudumia. Mungu wangu akubariki sana, uwe na siku njema. Unaongea nami Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana nami kwa namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.